Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Watazamaji wa Mtoro Online TV, karibuni sana katika kipindi madhubuti kabisa, kipindi adhimu na socho kingine ni kipindi cha mgeni wetu. Na leo ndani ya studio zetu tayari tuna mgeni ambaye wengi wenu mnaweza mkawa mmemfahamu ni nani, lakini mimi naomba ajitambulishe kwenu. Aisha Kibwana ndo nayewaongezea kipindi hichi hapa. Karibu sana mgeni wetu.
Asante sana.
Naam, naomba ujitambulishe kwa faida ya watazamaji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim Sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa jina naitwa Sheikh Mustafa Songoro.
Sheikh Mustafa Songoro, leo hii huenda mgeni wetu ndani ya kipindi cha mgeni wetu. Sheikh Mustafa Songoro, ndo kwanza nakuona. Japo nimeshakuonaona sana katika mitandao na nini, lakini alhamdulillah leo nimekutana na wewe, watu wanasema live.
Alhamdulillah.
Ehe, live Allah ametukutanisha hapa.
Amin ya Rabbi.
Sheikh Mustafa, wewe ndio mgeni na ndio wa awali kabisa katika studio zetu hizi hapa.
Alhamdulillah.
Una historia kubwa sana.
No.
Una mambo mengi ambayo mimi nayafahamu kukuhusu.
No.
Lakini pia mtazamaji wa Mtoro Online TV yuko eager, anataka naye kufahamu kukuhusu.
No.
Na kilichonivutia au ambacho nakitaka sana siku hii hapa ya leo ni kuhusiana na zile harakati za kongamano ambalo limefanyika huko nchini South Africa, Johannesburg.
No.
Kuna shamra shamra ama kuna majambo ambayo yalifanyika, nyinyi mkitaka kuweka sawa juu ya mambo fulani. Hebu naomba utujuze kwa umakini wake tupate kuelewa inshallah.
Naam. Ni kweli, walillahi alhamdu, vijana wa Afrika Mashariki wanaoishi Johannesburg waliandaa kongamano.
Ndio.
Ilikuwa tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa kwanza 2023. Na malengo ya kongamano ilikuwa kuwaziwia baadhi ya vijana wasidhani ya kwamba kusherehekea hizi sikukuu za kama wanavyoita wao ni mwaka mpya. Badala yake wajikite katika kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili wapate thawabu zitakazokuja kuwaokoa na ghadhabu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo lilikuwa ni hilo, na walioandaa ni vijana wa Afrika Mashariki wanaoishi Johannesburg, South Africa. Naam.
Na wakaona wewe ndio shehe adhimu ambaye utafaa kwa ajili ya hilo.
Na wallahi kwanza haikuwa mara ya kwanza kualikwa na vijana wale, nilikuwa nimekwisha alikuwa mara nyingi.
Okay.
Lakini pia wakaona kwamba ninaweza nikafaa, na sikuwa peke yangu. Tulikuwa na Sheikh Mansur toka Mwanza, Allah mhifadhi. Tulikuwa na mwalimu wangu na Sheikh wangu Sheikh Jamali Saleh Lumona toka pale Bujumbura, na ndio kiongozi wa baraza la maimamu pale, Allah mhifadhi. Nilikuwa na mwalimu wangu pia Sheikh Ismail toka Belgium, Allah muhifadhi.
Sawa sawa. Lengo lilikuwa ni kuwahamasisha, kujaribu kuwaita vijana wa Kiislamu au Waislamu kwa ujumla kuachana na hizi sherehe za mwaka mpya na wajikite katika mambo ya elimu ya dini. Labda mwitiko ulikuwaje baada ya nyinyi kuandaa hili kongamano na mkazungumza lengo la kongamano, mwitiko wake ulikuwaje?
Ni maajabu ambayo sikutegemea. Unajua ni maajabu ambayo kidogo yalikuja kuwa kipozeo cha uchovu niliokuwa nao.
Ndio.
Kabla ya kufika Johannesburg nilikuwa na safari ndefu kidogo ambazo Hakuna haja ya kuzizungumzia. Lakini kadhalika pia safari baina ya Addis Ababa mpaka Johannesburg ilikuwa ni safari ndefu. Lakini nilipoingia katika ukumbi na kukuta mwitikio wa Waislamu wanaoishi Johannesburg na maeneo ambayo yapo jirani na Johannesburg, kwa kweli ule uchovu uliondoka. Lakini kwanza kabla ya siku ya kongamano tulipelekwa katika ukumbi, tukaukuta ukumbi ni wa kawaida tu. Lakini siku ya kongamano sasa tulikuja kukuta ukumbi umebadilika, na tulipoonyeshwa yule ambaye aliupamba ule ukumbi na kuweka yale maandishi ni binti mdogo, umri wake miaka 13, 14.
Wow. Ana talent yule.
Naam.
Johannesburg unasema sio mara yako ya kwanza.
Naam.
Lakini pia umekwisha niambia umekwisha tembelea nchi nyingi.
Naam.
Katika dunia yetu hii.
Naam.
Ambayo tuliruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu.
Na Saudi Arabia ni miongoni mwa nchi ambayo wewe umewahi kuwepo.
Naam.
Lakini pia South Africa huko na Marekani.
Naam.
Mwitiko, yani mapokezi.
Naam.
Kwa sababu wewe ni mtu mkubwa.
Naam.
Na unaenda kule kwa ajili ya mambo ya dini.
Naam.
Mapokezi ambayo yamekuhamasisha, yamekusurprise, yamekufanya uone da, hapa kweli nimepokewa.
Naam.
Ni nchi gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mapokezi kwanza kote mapokezi yalikuwa ni mazuri tu, ukianza na Marekani ambao sisi huwa tunachukua kwamba ndio kaka zao. Lakini haya mapokezi ya Afrika Kusini niseme kwamba walijifunza kitu toka kwa zile kongamano zilizokuwepo Marekani. Sawa sawa kongamano lile la Houston, Texas, kongamano la Minneapolis, Minnesota, kongamano la Canada, kongamano la Arizona. Hawa walijifunza. Walikuwa wanawatazama ndugu zao wanafanya nini. Kwa hiyo wakataka wafanye kile kilichokuwa bora zaidi. Na hii si ajabu kuona kwamba na Marekani wanaweza wakafanya kilichokuwa bora zaidi au Belgium wakafanya. Lakini niseme kwamba ikiwa tutaleta yani kulinganisha, niseme kwamba Johannesburg walijipanga na kongamano lao lilikuwa la kufana sana.
Mashallah. Na vipi kuhusu wanawake, unawazungumzia vipi katika harakati au mambo haya ya dini? Yaani wanawake kipaumbele chao.
No.
Unawazungumzia vipi wanawake wakina mama wa Johannesburg?
Kabla sijazungumzia wanawake wa Johannesburg, kwanza tukubaliane kwamba dini hii ya Uislamu ilibebwa na wanawake wakiongozwa na mkewe Mtume, mama yetu Bi Khadija radhiallahu anha.
Ndio.
Hivyo siwezi nikashangaa kwa lile nililoliona pale Johannesburg.
Okay.
Tulikuwa tunatembezwa, lakini wakati mwingine yule anayetutembeza anaweza kutuambia nipite nyumbani mara moja. Kumbe pale mnapopita ndipo wanapoandaa chakula. Fikiria sehemu inayoandaliwa chakula, inapikwa chakula watu 500, 600. Eneo hilo lazima liwe na shamra shamra.
Ndio.
Sasa tulikuwa tunawakuta kina mama, unamkuta huyu yuko na kisu anakata nyanya, huyu yuko na kisu anakata vitunguu, mwingine amejikata kidole damu zinatoka, anatafuta kitambaa kujaribu kufuta damu. Ila kuna mambo mawili yalinigusa sana. Jambo la kwanza ni kabla ya kongamano kwa masaa kadhaa, yupo mama alikuwa akipika chakula, halafu kile chakula kikamwagika mguuni mwake, akaungua mguu. Yani mimi binafsi ninasema kwamba amepata kovu ambalo atafufuliwa nalo siku ya Kiyama, na atamuonyesha Mwenyezi Mungu ya kwamba nilikuwa ninaitumikia dini yako, na inaweza ikawa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, huwa kunakuwa na michango. Kila baada ya kongamano kulikuwepo na michango. Kwa hiyo kulikuwa na timu ya kina baba na timu ya kina mama. Na mara nyingi mimi nilikuwa ninashajiisha timu Kina mama, nilikuwa nashajiisha timu ya kina mama. Mimi nina misimamo ya kuwatetea sana kina mama, kuwatetea sana, kuwahamasisha katika dini. Sasa wakati wa michango nilipigwa na kitu naweza kuita kama surprise pale ambapo tulipohesabu pesa tukakuta kwamba kina mama wamepambana kwa kiasi kikubwa, yani kwenye randi 23,300 hivi wanamume, alafu kina mama wanakwenda kwenye randi 23,200, yani tofauti pengine ya randi 100 au randi 200. Ni kitu kilinishangaza sana kwa ukweli, ni kitu kilinishangaza sana. Kina mama walipambana na niseme yani sijawahi kuona mfano wa kina mama wa South Africa. Mwenyezi Mungu awazidishie kheri, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki. Haya ni katika mambo ambayo yalinishangaza sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa mema inshallah.
Sawa, makongamano kama haya hapa Tanzania yameshawahi kufanyika?
Naam, alhamdulillah, Tanzania kunafanyika makongamano mengi sana.
Wa kina mama katika
Mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa. Naam, mimi nimesema kwamba kina mama ndio waliomsaidia Mtume katika kila yani mambo. Na hata hapa Tanzania mara nyingi hata kama sikuhudhuria, lakini huwa napenda kufuatilia nikiwa nyumbani. Hapana, kina mama wanajitahidi sana.
Okay.
Naam.
Mtazamaji wa Mtoro Online TV sasa hivi anaweza akajiuliza, okay, shekhe amefika huko South Africa, ikafanyika kongamano na umewasifia sana kina mama katika utoaji, wamewashinda hata wakina baba. Lakini anaweza akajiuliza mtazamaji, okay, wamefanya kongamano kuhamasisha watu kuachana na sherehe hizi za mwaka mpya, lakini still wamechangisha na umesema kuwa ni kawaida katika kila mkimaliza kongamano huwa hii inafanyika. Hizi pesa mnakuwa mnachangisha kwa ajili ya nini?
Sisi kwanza kama mashekhe ambao tulikuwa tumealikwa hatuhusiki na pesa hizo. Wale wana akaunti zao, kina mama wana akaunti, kina baba wana akaunti zao. Yapo mambo mengi sana ya dini huwa wanafanya. Mathalan anaweza akafariki mtu wakakutana, na anaweza akaolewa mtu akaoa mtu wakakutana, anaweza akapita mgeni pale pengine ameishiwa wakamsaidia. Hivyo basi sisi hatuhusiki wala hatujui hata pesa ile ilikwenda wapi. Ila ninavyowafahamu watu wa South Africa ni kwamba wanasaidia Uislamu ndani ya South Africa na nje ya South Africa.
Sawa sawa. Basi mimi sina la zaidi, la kama una chochote cha kuwajuza watazamaji wa Mtoro Online TV ambao kwa wakati huu hapa wanakuangalia.
Naam. Kuna jambo moja tu labda ninaweza nika lizungumza. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu.
Ndio.
Hivi ni kwa nini mlifika mashehe watatu wanne pale Johannesburg na hamkuweza kutembelea maeneo mengine kama Cape Town au Durban, na huko idadi ya Waislamu inaonekana ni kubwa zaidi ya ile ya wale waliopo pale Johannesburg.
Johannesburg.
Mimi ninadhani kuna utaratibu ambao walikwisha uweka. Inavyosemekana kwamba yupo shekhe katika mashekhe wale waliokuwepo pale alikwisha tembelea maeneo yote hayo. Sasa na wapo wengine walikuwa ni wageni maskini, mashaallah, ilikuwa inabidi wale wageni wapewe umuhimu mkubwa.
Ndiyo.
Hivyo walipoombwa wale wageni walipiwe tiketi nao waandaliwa angalau muhadhara mmoja au miwili. Baadhi ya watu waliona kwamba haya naweza wakawasononesha hata wale ambao tayari walikwisha fika kule, hivyo wakaamua kuli cancel. Lakini mimi kitu ninachoweza kukizungumza ni kwamba kazi zinazofanywa na Mtoro Online ni kazi ambazo zinasifiwa na Mwenyezi Mungu, zinasifiwa na malaika. Mimi kiasi ambacho watu wamekuwa wakininasibisha Na Mtoro. Utakuta siku moja nilikuwa natembelea Bujumbura, nadhani nilikuwa nipo na Sheikh Kipozeo, Allah muhifadhi. Hasa nimeingia dukani, mtu mmoja akanihudumia akaniambia, "Ah, Sheikh wa Mtoro." Nikamuuliza kwa nini unasema? Akasema, napenda kuona mara kwa mara kwenye television ya Mtoro.
Mtoro.
Ehe. Sasa hii ni kheri, mashallah, ni kheri. Mtoro Online, ukienda Marekani unawakuta, ukienda Mexico unawakuta, ukienda Canada unawakuta, ukienda Ufaransa unawakuta, ukienda Belgium unawakuta, ukija Burundi unawakuta. Yani ni kwamba Mwenyezi Mungu atakulipeni mengi tu, na yale tunayoyatarajia toka kwake Mwenyezi Mungu ni pepo ya Firdausi nuzula.
Amin. Ya Rab, amin. Asanteni sana. Asante sana Sheikh.
Asante sana.
Asante kwa dua kubwa, dua nzuri, na Mwenyezi Mungu atujalie mwisho ulio salama na tuweze kufika katika pepo ya Firdaus insha Allah.
Amin ya Rabb.
Ulama mkubwa sana yuko hapa na katutilia dua. Jafari nyuma ya kamera pale ameinua mikono kuitikia amin kubwa sana. Mtazamaji wa Mtoro Online, Aisha Kibwana nawaambia subscribe Mtoro Online TV, share, like, comment. Bye bye.
Hii ni Mtoro TV.